Na hii ndio maana kanisa lolote lililo makini haliwabagui watenda dhambi. Mtu anayejua thamani ya mtenda dhambi ni mtu wa thamani sana kwa Mungu. Kama kungekuwa hakuna dhambi, hatungekuwa na haya makanisa. Dhambi ndio mtaji wa Mungu kushuka kutafuta watu. Kwa hiyo waovu, ili Mungu awapate, anahitaji kukuwa nao. Na hii injili yetu, kama Mungu akipenda, mwaka huu nimeomba Mungu akinipa neema, nitaanza kuhubiri masokoni na nitahubiri. Kwa sababu wale ambao wako huko ndio wana njaa na Yesu. Na mimi na hiyo kiu, na nitafanya kwa neema ya Mungu. Wenye dhambi hawaji kanisani, lakini ndio wanaohitajika. Wewe unayemjua jua Mungu kidogo, inaja tukuache hapa uendelee tu kuhudumiwa kule. Yesu anasema huwezi kuwapata watu wabadilishe, lazima wavute. Na Yesu aliwavuta. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15:13, Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Rafiki zake wapi? Wenye dhambi. Amewafanya marafiki, alafu wana dhambi akafa kwa ajili yao. Na hapa ndipo mahali ambapo walokole tunafeli. Tukiwa kwenye maombi tunaona yule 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 ni wa Mungu, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani. Mtu akitumika hapa, akionekana ametumika sana, huyo ana dhambi. Yaani hao wenye dhambi ndio wa muhimu sana waje kanisani. Wewe kama umeshakuwa mtakatifu usije kanisani, uje ufuata nini sasa? Kwa sababu hapa watu wanakuja kubrashiwa, kukumbushwa, kuelekezwa. Na maisha haya ni kustruggle, ni kupambana. Hiyo dhambi unapambana nayo, siku ukifa ndio utajulikana ulishinda au ulishindwa. Huwezi kusema mimi nimeokoka. Kuokoka ni ile siku ya mwisho. Na mimi nimeokoka, nampenda Yesu na naenda mbinguni. Lakini najua siku ya mwisho ndio Mungu atajua kwamba huyu ameokoka au hajaokoka. Yaani ukishajikuta tu uko kuzimu jua hujaokoka. Hata kama ulikuwa unaimba mabiblia. Ukijikuta uko mbinguni hata kama ulikuwa mwovu jua umeokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kupambana mpaka finali, dakika za mwisho. Sasa ili uweze kuingia kwenye mabadiliko, Mungu anakuvuta. Unapoona unaishi, unapoona una uhai, unapoona unabarikiwa, unapoona unaweza kwenda kanisani, unapoona unaambiwa kitu cha Mungu unaweza kufanya na una madhaifu mengi, ujue ni wema wa Mungu unakuvuta, unakuvuta. Mungu akitazamia huyu mtu, nitagonga kidogo kidogo, nitagonga kidogo kidogo, kuna siku ngome itavunjika na kitatokea kitu ninachokitaka mimi. Haleluya. Mungu anatafuta kitu anachokitaka. Wewe sio yule Mungu anayetaka, lakini wewe, kuna wewe ambaye hujawahi kuwa. Haleluya. Mwanadamu, kuna mwanadamu, kuna wewe ambaye hatukuoni. Kuna wewe ambaye unajitamani lakini hujafika, hujaweza. Sasa wewe unayejitamani, wewe ambaye sijui kama naeleweka. Yaani kila mtu kuna mahali anajitamani, kuna sura anatamani awe nayo, kuna tabia anatamani awe nazo. Jinsi unavyotamani hivyo na Mungu anatamani hivyo hivyo, lakini Mungu anajipa muda. Anajua huyu nikimsogeza hapa kwenye maombi jioni, nikimsogeza hapa kwenye jumuiya nitaongea naye, nikimleta hapa kwenye hichi nitaongea naye, mpaka awe yule ambaye ninataka kumuona. Kwa kukuvuta karibu.